Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa taarifa moja na watu wameamini kabisa huenda ni tarehe au ni siku ambayo anaenda kutoa albamu yake, kwa sababu mpaka leo hajaongelea chochote kuhusiana na album wala jina la album wala cover ya album, yupo kimya. Lakini katoa tu taarifa na kusema kwamba zimebaki siku 25 kuelekea kwenye event kubwa sana. Ni event gani? Huenda anaenda kuoa, hatufahamu, kwa sababu kuna za chini chini hapo, mara anataka kufunga ndoa, mara anataka kufanya nini, mambo ni mengi sana kiukweli. Lakini ukiangalia zimebaki siku 25, tukipiga haraka haraka mwezi umebakiza siku, leo tarehe 19, zimebaki kama siku 12 mwezi uweze kuisha. Tunaingia kama zimebaki siku 12, tukijumlisha siku tatu maana yake itakuwa tarehe 13, kama sijakosea, tukijumlisha siku 13 inakuwa tarehe siku 25. Kwa hiyo maana yake zimebaki siku 25, tarehe 13 ndio siku ambayo kuna tukio kubwa la Mondi anaenda kulifanya. Tarehe 13 mwezi wa kwanza kuna kitu kikubwa sana anaenda kukifanya msanii Diamond Platnumz ambacho sisi hatukifahamu ni nini. Tukasema tu zimebaki siku 25 kuelekea kwenye event yenyewe. Siku 25 kuelekea kwenye event yenyewe, na akisema kwamba 25 days to go, afu akaweka emoji ya saa pale. Siku 25 zimebaki kuelekea kwenye event yenyewe. Ipi hiyo? Mimi na wewe hatujui. Kuna watu wanasema kwamba ni album yake, kwa sababu ameona akitoa mwaka huu album yake itasemekana imetoka mwaka 2021. Kwa hiyo inabidi asogeze mpaka tarehe hiyo aliyoitaja siku 25 huko mbele mwezi wa kwanza atoe albamu yake ionekane ni albamu ya mwaka 2022. Albamu ya mwaka 22. Hataki kutoa albamu mwaka huu, unajua zile. Huenda ndo hivyo, lakini mimi na wewe hatujui ni nini anakimaanisha mshikaji. Juma Lokole akaja kusema kwamba babu umesema mimi nani nipinge? Baba umeshasema mimi ni nani nipinge? Siwezi, sina ubavu wa kukupinga baba. Huyo ni Juma Lokole. Wanasema kwamba uwi kimeumana jamani, kimeumana. Mondi kashatoa taarifa zimebaki siku 25, mambo yakaumane, mambo yakaumane. Wasema kwani bosi wameshakula chakula majirani, usije kwa hapa pressure bure. Maana wakishatoaga tu tamko watu wengine wanaanza kupapatika huko waliko. Zimebaki siku 25, Mondi kasema nani anabishi mwingine asimame. Wanasema kwamba wi 25 tena za nini jamani? Au ndo unafunga ndoa na Zuchu? Kuna nini tena jamani? Au ndo unafunga ndoa na Zuchu? Hii skendo jamani, hii inawakata watu jamani. Kwa watu wanaamini kabisa Mondi anaenda kufunga ndoa na Zuchu. Kweli? Zuchu kweli inawezekana, kwa sababu Zuchu ni mwanamke pia na sio kama ni mbaya. Kwa hiyo huenda anaweza kweli ikawa ni kweli kinachoongelewa kipo au ni uongo tu, ni uvumi uvumi na stori za mjini. Si unajua watu mambo mengi sana. Wanasema kwamba ya mimi nahisi itakuwa ni albamu jamani tarehe 25. Wanasema kwamba ni albamu inaenda kutoka. Wanasema Alia anaondoka Wasafi. Mmeshaona, lakini kule kwa Mange Alia anaondoka Wasafi, okay? Wanasema jinsi ya kufunga viatu kamba za viatu mtindo yote, karibuni kwangu, okay? Anasema kwamba naamini kaka, achia vitu baba. Yaani wale ambao wanatoa simu alama high school ni nini? Sisi tunaenda kuwakalisha muda sio mrefu, wanaenda kuzima, wanapoteana. Akashasema Simba, albamu ya dunia inakuja jamani, albamu ya dunia inakuja. Wanasema kwamba album mambo ni moto, then tunasubiri kaka albamu yako tu, kilichobaki ni hicho. Wanasema kwamba Diamond achia hata leo, tunataka albamu itoke. Watu wanasema kwamba Diamond ni mtu pekee ambaye anaweza kaamua kutengeneza attention akawashika watu na mkakaa wiki nzima mnamuongelea yeye. Diamond ndo habari ya mjini. Akiamua kutengeneza kiki basi anatengeneza kiki ya kweli. Akiamua kuongelea kitu anaongelea na kina trend wiki nzima. Mambo ni moto sana. Simba ni kama Simba, Simba Bin Laden. Wasema I can't wait to see it. Asema kwamba kuna nini jamani Simba, tuambie, tuambie basi kuna nini, mashabiki zako tujue. Kaka, toa tamko basi tuelewe ni nini kinachoendelea. Toa tamko, ni event gani inakuja inafuata baada siku 25. Wanasema kwamba Simba, what event jamani? Event gani tena inakuja kaka? Unatuchanganya ujue, unatuchanganya Simba. Siku 25 za kwenda wapi tena? Za kujiua au za kufa? Kama siku 25 za kwenda wapi? Maana mtu akisema kama zibaki siku 25 za kuishi duniani au unakuta zibaki siku 25 Diamond tumkose. Jamani itakuwa ni hatari sana jamani, itakuwa ni hatari mno. Ndio basi wanatuambia basi wanaandika basi zibaki siku 25 za nini? Kwa sababu unaposema kama zibaki siku 25 na watu wanaanza kujiongeza wenyewe inakuwa sio ushikaji. Sema tu 25 za za ndoa yangu, 25 za albamu yangu, 25 za, lakini unasema 25 huenda ni za zibaki 25 za kuishi duniani, na kwa sio ushikaji aise. Wanasema Simba anafanya watu hawalali. Simba anafanya watu wasilale. Akishatoa tu updates moja watu wanapapatika huko aliko. Mambo ni moto sana. Wanasema kwamba unaanza ujinga wako sasa Simba, umeanza ujinga wako kwa kuumiza wenzako. Wanasema kwamba kuna nini tena jamani, he? Albamu au nini? Wanasema we kaka wewe huna we kaka wewe huwa unaweka bando kwa ajili yako tu. Huwa unaweka bando kwa ajili yako tu, okay? Wanasema kwamba Platinum kama Platnumz tunakuelewa sana kaka. Lakini mimi nina Wanasema Lion umeanza kuwatisha watu. Wanasema just kidding, I'm a big fan. Diamond Platnumz nakuelewa sana kaka. Wanasema tujali wanafunzi basi tutakuwa shule kaka. Tujali wanafunzi tutakuwa shule kaka. We jamaa unaboa sana ila bado ni mnyama tu. Wanafunzi tutakuwa tumeshafungua, ungetoa sasa hivi tukaluka nalo. Jamani tu wanafunzi watakuwa shule, hawataki kupitwa na kitu. Wanataka Diamond achie mapema ili na wenyewe pia waweze kuenjoy. Wanasema let's go my nigga. Wanasema kwamba Sadala tuambie ni nini baba unaenda kukifanya? Sisi hatuelewi jamani. Wanasema ni mpuzi tu, kama utatutolea utumbo tena kama uliotoa juzi, I say tuache kabisa na maisha yetu. Wanasema Simba nasikia Aaliyah kasaini kwa Majizo. Si hatumuelewi tena. Kama bado uko usafiri sisi tuanze kumwonifollow jamani. Wanasema kama Sadala on head. Wanasema kama Simba. Wanasema what's not happening. Wanasema new album in town Diamond Platnumz. Toa baba, toa baba, toa baba. Sisi tunakusubiri. Wanasema kwamba 25 days to go until the next year jamani, maskini imeenda mbali sana. Simba nini kinachoenda ku happen jamani? Simba anafanya watu hawalali juu ya hizi updates zake. Yaani akiongea tu hivi kule watu wanaanza kupapatika, wanaingia studio kutunga manyimbo yasiyoeleweka. Anasema kwamba 25 days to go where bro, tuambie basi unataka kupotea. Wanasema to go where brother? Wanasema kwamba nini tena Simba, albamu au nini? Tarehe 13 Januari kinaenda kumana. Kwenda wapi tena kaka? Tuambie baba. Wanasema let this be the album please bro. Tunahitaji albamu sana kuliko kitu chochote this time. Wanasema kwamba unaanzaga hivi hivi, unaanzaga hivi hivi tu kutafuta tension za kijinga alafu hauna cha maana. Wanasema kwamba album town, we are here bro, we are waiting for it. Wanasema kwamba brother, this is more than fire. Wanasema kama unatuchanganya Simba, siku 25 za kwenda wapi kaka? Ongea basi tujue, au ndo mwisho wako Mwambino. Wanasema kwamba nanunua iPhone used Diamond, ni check basi niamini, nichukue simu kwako. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.